Pale kwenye
Watanzania wengi hawamwelewi Magufuli. Nakubaliana 100%. Kama kungelikuwa na percent ya zaidi ningempa, ningetoa hata 100 million percent. Kwenye demokrasia Magufuli haipo hata tone. Hajawekewa na Mwenyezi Mungu tangu ameumbwa. Haipo. Kwenye demokrasia Magufuli mtoe. Haipo. Na hata saa nyingine kwa sababu mimi nikitazama from a philosophical context naweza kumsamehe. Haijaumbwa katika moyo wake. Kama mtu haijaumbwa kwake, unamlaumu nini sasa? Hana. Na mimi nime experience mambo mengi sana binafsi na Magufuli kwa sababu tuliingia bungeni pamoja. Magufuli alinikuta siku moja mimi nasafiri kwenda mkutano wa Sadaka, akanipamba sana. Dokta, hii kazi tumekupa wewe, tumekupa sisi, nenda katuwakilishe vizuri. Yeye anaingia mjini Karatu, mimi ndio natoka. Kwa sababu kumbe kesho yake au kesho kutwa yake rais wa nchi anakuja nchini, anakuja Karatu. Mimi sijaambiwa kwa kuwa ni mbunge wa upinzani. Hata yeye ndiye ananiambia rais anakuja kwa mara ya kwanza siku hiyo, sasa mimi natoka. Nikafurahi, ananiambia kwamba nitakutetea mbele ya rais, kwa nini hutakuwepo kwenye mkutano wake? Kuna mbunge ambaye hataki rais anakuja hayuko pale. Unaomba wapi vitu vya wilaya yako kama wewe utakuwa pale? Akaniambia mimi nitakuombea kwa sababu kazi inayoenda kufanya ni ya kwetu. Nimerudi, nimekaa bungeni, sikuenda Karatu, bunge lilikuwa linaendelea la kwetu. Mimi nimerudi nikaa kiti changu. Magufuli ametoka kwake. Akaja akakaa pembeni mwangu. Nikamwambia Dr. Slaa. Akaniambia baba askofu. Huwa ananiambiaga baba askofu kwa sababu ya historia yangu ya kanisani. Baba askofu, naomba kuungama. Alafu amekaa kama padri anavyoungamisha kweli mtu. Naomba kuungama. Sasa mimi nashangaa nini? Nikamwambia waziri, nini imetokea? Akaniambia nimekukatakata mapande mapande kule Karatu, nilipobaki na nani tofauti na nilivyokuahidi. Sasa naomba niombe msamaha na ungama unisamehe. Na kweli alipoondoka nikatoka nje nikaenda kupiga simu. Akaniambia bwana, huyu mtu hatutaki hata kumuona hapa, amekusema vibaya sana. Na aliniahidi kwamba anani kunijenga. Huyo ndiye Magufuli. Kwa simsemi tu kwa sababu nampenda, hapana, namjua kwa kina. Magufuli katika mambo haya ya siasa ya demokrasia hayupo. Ye mambo yake ni fimbo kama Mjerumani. Ujenzi wa barabara hauwezi kwenda bila kiboko. Na ndio maana wakati alipokuwa waziri wa ujenzi barabara zilienda. Tazama leo, linganisha barabara zinazojengwa leo na barabara za Magufuli. Mimi naweza kukuambia katika wizi, kuna watu walizusha kwamba chumbani kwake alipokufa walikuta bilioni 42. Mbele ya Mungu, mimi naweza kuapa kwa niaba yake. Magufuli, kama walimkuta Magufuli na milioni 5 ndani, ni bahati. Achana na bilioni 42 tena za dola ambazo wanamsingizia. Watu wanaondoka wanalipuka tu na vitu wakisikia tu fulani mlaru wanalipuka, hawafanyi utafiti. Ndio tatizo la viongozi wetu wa Tanzania. Na hata wakubwa, hata tunawaamini wanalipuka namna hiyo. Lakini kwa wizi mimi siamini. Kwa sababu kama angelikuwa mtu wa namna hiyo, Magufuli, kumbuka wakati anaingia hata mshahara ulikuwa hautoki. Magufuli ameingia, hakuna tarehe 21 mshahara umeshatoka.
tarehe 21.
Hakuna wizi. Leo unajua serikalini mshahara unatoka lini? Ukiupata hata mpaka mwisho wa mwezi ukiupata, shukuru Mungu. Hakuna tarehe inayojulikana. Na wala sio lazima wameiba, labda inawezekana tu ni matumizi mabaya, wameamua kupanda ndege wakaondoka wakatoka nje nchi bila kujali kwamba hela walizochukua ni mishahara ya Watanzania. Lakini hilo halikutokea. Alijali mshahara. So huyu mtu ana watoto, ana familia, anahitaji kula. Hana shamba. Ona hiyo ndoo.
Hapana, hazikuonyesha.
Hakuna ndoo, hakuna. Ndio maana nakuambia Watanzania saa nyingine sisi ni watu wa ajabu sana.
Ila mara nyingi wanaanzisha mambo hayo ni upinzani.
Mimi sizungumzie kaanzisha nani, mimi nazungumzia Watanzania jinsi tulivyo hovyo vichwani mwetu.
Kuhusu anayezungumza.
Unawezaje kuzusha tu kama bilioni 42?
Unaanzaje za dola?
Wewe ulizihesabu muda gani?
Ulikuwepo wakati inaanzishwa? Unajua huyo alianzisha alikuwa na lengo gani? Wewe unajua beba tu.
Na sisi tunadakia hiyo.
Whether ni upinzani, whether ni wa CCM, mimi sijali ni nani, mimi nasema wa Tanzania. Hapo hilo ni nani. Mimi nimekwenda mabalozi, tuna haki ya kuwaona marais, sio? Mimi nimeshawahi kufika ofisini kwa Magufuli. Ofisi ya Magufuli, unajua hutaamini kama ni ya rais. Maana yake hata secretary nadhani alikuwa hamruhusu kwa sababu vitu vyake hiki kimekaa pale, hiki kiko pale, hiki kingine kiko chini ya kitanda. Sasa akimwambia secretary una organize namna gani vitu hivi? Maana yake alikuwa anafanya kazi yeye physically. Magufuli ukiteuliwa, ukiletewa ile karatasi anaisoma. Mimi sisemi tu vitu, nasema vitu ambavyo ni vya kweli. We are not serious, hakuna kitu tuko serious. Niambie, kilimo hatuko serious, eh?
Ni nani anaiharibu?
Biashara hatuko serious. Tukianzisha biashara tunaiba. Kuran miradi yetu kama bandari hatuko serious. Tuko serious wapi? Hakuna hata kimoja tuko serious. Tatizo letu ni leadership yetu hapa. Mimi naweza kusema tulianza kuharibika wakati wa Mwinyi, tuliharibika kwa sababu ya kilichoitwa Azimio la Zanzibar, ambayo hata mpaka leo sina hakika hamjaona maandiko yake. Mimi nimekuwa mbungeni miaka karibu 15, sijaona hata andiko lolote chochote kinachoongea juu ya Azimio la Zanzibar, sijaona. Lakini ilifungua milango mingi sana bila udhibiti. Waziri anaruhusiwa kwenda kufanya biashara ile ile ambayo serikali ina interest nayo, lakini waziri ameruhusiwa anafanya biashara. Wenzetu wanapofungua kwamba mwanasiasa au mfanya biashara aingie kwenye siasa, immediately the day unateuliwa, that day ile biashara huna control nayo, unakabidhi kwa kitu kinachoitwa trust. Ni mali yako, mali yako hakunyang'anyi, inabaki, lakini huna management nayo. Wewe sasa unakuwa waziri, lakini jioni ukienda baa unatengeneza mtu mipango yako ya biashara yako mwenyewe. Unategemeaje kwamba nchi itaendelea?
Haiwezekani. Utajijali wewe mwenyewe.
Mpaka rais anafanya biashara. Ingekuwa waziri tu sawa, waziri na rais naye anafanya biashara. Sasa unategemea nini? Kwa hiyo tumekwama, usiulize tumekwama. Tumekwama kwa sababu tulivunja miiko yote ya utawala. Miiko yote ya utawala duniani tumeivunja. Mzungu Mwingereza alituachia miiko ya utawala, tulikuwa nayo. Ndio maana wakati wa Nyerere kulikuwa na kamati ya maadili.
Ambayo sasa haipo.
Sasa hivi kuna ni tofauti na iliyoko sasa. Sasa hivi sijui labda ni mimi nimekosea jina ile ya wakati ule na jina labda linatofautiana pia. Leo hii kuna kamati inayoitwa maadili ya viongozi, ni kweli, lakini inaendeshwa kwa sura ya sheria iliyoiunda. Mimi ndiye naendaga pale, nyie hata hiyo kamati labda hata ofisini hujakanyaga. Mimi nilipokuwa nazungumza Lowassa ni fisadi, ni kwa sababu naenda kwenye kamati ya maadili. Sheria inaniambia unaenda pale unawaomba kuangalia mali ya mtu unayetaka kuchungulia kwenye daftari lao. Unalipa shilingi, wakati wetu ilikuwa shilingi 1000. Nalipa 1000. Nachungulia, najua huyu mtu ana shamba mahali fulani. Je, alitangaza? Nakuta haipo. Naangalia alitaja na ng'ombe 20. Aliwatangaza? Hamna. Naenda pale naangalia na duka kubwa la milioni 5. Amelitangaza? Hakuna. Kwa mujibu wa sheria yetu, kama ingekuwa inafuatwa, huyu mtu anapoteza ubunge, anapoteza waziri bila kupelekwa hata mahakamani.
Anakuwa amepoteza haki zake za kimsingi.
Unapoteza kwa sababu ile sheria ndio kati ya sheria kali Tanzania. Sidhani kama kuna sheria nyingine kali kwa watumishi wa umma kama hiyo. Umedanganya, hukudeclare, hukutaja kila kitu unakisema chochote. Nyingine umesema, nyingine unasema nusu tu.
Ile peke yake. Mimi ninayejua nikisema kuna nyumba mahali fulani hakuitangaza, nikaenda pale kwenye hiyo nyumba nikawapeleka ile kamati. Kesho yake huyu bwana hana ubunge. Lakini nani yuko serious na hiyo?
Dokta,
Kwa maana yake mawaziri wetu sisi ni tunasema kama mashati tu.
Wanafanya biashara kama mtu mwingine yote. Sasa unategemea nini?
mimi naona tumpe
Na ni kweli Marekani mawaziri wanafanya biashara. Lakini ukisha siku unaapishwa, umeacha mali zako huko zinasimamiwa na mtu ambaye huwezi kumwagiza chochote.
Kuna kipindi hayati Magufuli alizungumza kuhusu kwamba hakuhitaji sisi tusome historia ya kwetu, na akaipendekeza mpaka waziri wa elimu enzi alikuwa ni Joyce Ndalichako, akampa hata na maelekezo na wao wakaitii ile maelekezo.
Ndio. Ndio.
Badala ya kuondoka ile issue akasema
Ikafa. Ilikufa ndio. Yaani hatujui roots zetu. Alichomaanisha ni hicho.
yani yako imegoma. Simu.
Hatujui roots zetu. Historia yetu hatujui, utamaduni wetu hatujui, tunaiga vitu kwa watu, tumeelea elea tu.
Mimi nafikiri ndugu Kigembe manne sasa.
tumeongea masaa zaidi ya 4.
Hapa unanipa shilingi ngapi?
Sasa umefika wakati.
Oh yes, mambo vipi Mr. Mwani? Niko hapa Makumbeti Villa, sehemu ambayo kuna huduma nzuri zaidi ya mapumziko, lakini pia chakula, vinywaji, swimming, a lot of.
Mimi nilipomaliza masomo yangu nilikuwa nazungumza lugha za nje, acha ya Kiswahili, nadhani kama 7-8 ninazozungumza mimi mwenyewe za nje. Kanazungumza Kijerumani vizuri sana, kanazungumza Kifaransa, nilikuwa najua cha kuandika kwenye thesis yangu. Lakini katika jumla yake unaweza kusema mwalimu akiongea pale mimi nilikuwa naelewa Kifaransa. Nilikuwa nimejifunza Kispanyolo, nimekuwa nimejifunza Kiportugizi. Kwa sababu nilitakiwa kuwa na lugha za kimataifa isiyopungua 5 ili niweze kuandika thesis yangu ya PhD. Lugha 5. Sasa nikakumbuka leo hizo lugha 5 nilizojifunza, kwanza nazitumiaje? Zinanisaidiaje? Already by then nimeshazisahau zingine, hata kuzungumza siwezi tena. Kiangalia naweza kusoma kidogo, lakini siwezi kuzungumza. Sasa nakwenda na watoto hawa ni wadogo, unakwenda kule, anaenda kupoteza mwaka mzima au miwili, anajifunza lugha ili aweze kujifunza Kiswidi, aingie darasani. By the time anamaliza, mtoto tayari ameshakuwa mkubwa. Akishakuwa mkubwa hata darasani anaogopa kwenda kwa sababu wenzake wanamcheka. Kwa hiyo tukasema hapana, hata tukienda mfumo wa masomo ya Uingereza haifanani na ya Tanzania. Kwa hata akisoma akija tukirudi Tanzania anaenda kufanya nini? Sisi bado tunafuata mfumo wa Cambridge wa Uingereza, hata kama hatuiti Cambridge tena. Na nyie hata Cambridge labda hata muijui. Sasa wakati ule sisi tulisoma Cambridge, yaani syllabus yote ni ile ya Uingereza. Tukafanya mtihani na watoto wa Uingereza. Sawa. Baadaye ikafutwa tukarudi kwenye national examination. Sasa ukipeleka mtoto wako katika mfumo wa elimu ambao katika nchi yako ni tofauti sana, ukirudi anataka kwenda kuingia chuo kikuu, anaenda wapi? Chuo chako hapo hapo kimejengwa kwenye mfumo wa Tanzania toka chini mpaka juu. Sasa huko amesoma mfumo wa Mwingereza au wa Canada, anarudi hapa anasoma wapi? Amesoma wa Sweden, anarudi hapa anasoma wapi? Kwa tukagundua kwamba system ya Uingereza hata kama majina ni tofauti, lakini bado tunafanana nayo leo. Kwa mtoto wako akikaa Canada, akija hapa anaweza kufit, japo si kwa kila kitu. Mtoto wangu ana miaka 10 na sasa hivi nadhani ana 11 au 12, lakini tayari yuko kwenye under 17. Tena ni star. Siku akikosekana mchezo unaahirishwa. Football. Huu football ya kwetu sio hiyo ya Marekani, ile ya kwetu kabisa. Hata Marekani tunajua anacheza wa kwetu, na yeye anacheza huo. Sasa akikosekana wanaahirisha siku hiyo.
Sasa huyu unafikiri ukimrudisha hapa anaenda wapi?
Atabaki anashangaa.
Anaenda wapi? Na wao sasa system yao already kutoka pale ndio kitu ambacho nimegundua Tanzania tunakosea. Yeye kwenye level hiyo,
Hayupo.
hiyo level hiyo ya chini kabisa huko, baadaye mtoto 11 si bado yuko chini, hata under 17 halisi hajafikia. Under 17 inaanzia kwenye 15,
16 kwenda mbele.
lakini yeye yuko na miaka 11. Sasa nilichogundua ni kwamba katika level hiyo training unayopata huko unaenda kuitoa wapi? Ili baadaye akifika kwenye hiyo umri unaotakiwa under 17 ya kwetu aweze kufiti, anaipata wapi? Training yake hapa kila mwezi au kila miezi miwili, sasa nimesahau. Kila miezi miwili nadhani analipiwa dola 4,000 ya Canada. Dola za Canada iko kidogo chini ya, lakini tofauti nafikiri ni kama shilingi 200 tu kichana. Dola 1,000. Kwa sababu gani? Canada inalipa kila kitu bure kwa watoto, kwa elimu ya watoto. Lakini mpira wewe ukishafika miaka 15, 16, mechi unayoenda kucheza, wewe unaenda kupokea mamilioni. Sasa kwa nini sisi tukusaidie kwa vipaji vyako binafsi? Kila miezi dola 4,000. Hiyo ni karibu milioni ngapi sijui.
4,000.
Kwa mchezo tu, yani kweli. Na hii michezo haifundishwi shuleni. Ni academy. Anaingia darasa lake la kawaida, siku zao zile za michezo.
Mshahara wake anaingiziwa kama
Darasa anaingia kama kawaida na academy ya mchezo ya mpira anaingia kama kawaida. Sasa huyu unamrudisha hapa anaenda kufanya nini? Kwa hiyo moja, sikumpeleke Sweden. Familia ikaendelea kukaa kule, mimi nikakaa Sweden. Tulikuwa tunatembeleana, tukapigwa na COVID-19, tukafungiwa.
kutoka
Amna kuja kwangu, mimi siwezi kwenda kwao. Sasa.
hivi. Sasa sisi elimu yetu tunafeli wapi? Wapi tunafeli?
Oh yes, mambo vipi Mr. Mwani? Niko hapa Makunduchi Villa, sehemu ambayo kuna huduma nzuri zaidi ya mapumziko, lakini pia chakula, vinywaji, swimming, a lot of.